Mtazamaji wa Mmaka TV, wakati basi ukiendelea kufuatilia chaneli yako hii pendwa, mimi nikukumbushe wewe basi kuendelea kulike, kukomenti, kushare posti zetu, na kwa wewe ambaye bado huja subscribe, fanya hivyo basi, subscribe, alafu hakikisha unabonyeza alama ya kikengele pale juu, kwa sababu unapobonyeza alama ya kengele unakuwa unaingia moja kwa moja kwenye familia yetu na kujihakikishia kupata habari zetu kemkem kila pale tunapozitupia, huku sisi ukituachia faida ya kuwa na ari, nguvu na kasi ya kukupa wewe vitu kemkem kila muda, kila wakati, kila saa. Mmaka TV ndo habari ya mjini. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe ambao unasomeka hivi: kumeanza kuchangamka, tumelala sana na kutumia muda mwingi kushambuliana badala ya kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Naomba niwakumbushe, kanisa halijawahi kushindwa na upinzani unaotoka nje yake. Lenyewe hutupa shida ya kushindwa upinzani ukiwa ndani yake. Amka, omba, vita yetu ni katika ulimwengu wa roho na sio wa kimwili. Ameandika hivyo Ambwene katika ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi basi wamekuwa wakihusisha posti hii na ule mvutano unaoendelea baina ya Askofu Gwajima na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye akitafsiri kwamba vile kumeanza kuchangamka. Mtazamaji wa Mmaka TV, bado nakusisitiza kulike, kukomenti, kushare posti zetu pamoja na kusubscribe kwa yule ambaye bado hajafanya hivyo. Subscribe na bonyeza kabisa alama ya kengele pale juu, kwani kwa kubonyeza alama ya kengele unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye familia yetu na kujihakikishia kupata habari zetu moto moto kila pale tunapozitupia.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno, tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa 0740 797 598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.